Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Manispaa ya Kaskazini A, ndugu mwalimu mkuu, waheshimiwa masheha mliopo hapa nyote, ndugu walimu wakuu mlioalikwa hapa, ndugu wazazi pamoja na wanafunzi, na mimi niseme kama alivyokuwa anasema Mstahiki Meya hapa, Sulhia oye! Takbir! Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu mwalimu mkuu, na mimi nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kunialika kuja kwenye shughuli yenu. Mimi kama mlivyoambiwa na Mheshimiwa Mstahiki Meya, jina langu naitwa Rashid Simai Msaraka, na ndio kwanza na wiki mbili toka niwe mkuu wa wilaya hapa Kaskazini A. Inaonekana hata baadhi ya mitaa sijaifahamu vizuri, lakini nitumie nafasi hii kukushukuruni sana kwa imani yenu ya kunialika hapa na mimi kuja kuwa ni sehemu yenu. Lakini la pili, nichukue nafasi hii kuwashukuru walimu nyote wa skuli hii na madrasa hii ya Sulhiyya mkiongozwa na mwalimu mkuu wenu Mwalimu Omar kwa jitihada kubwa ambayo mnaifanya katika kuhakikisha kwamba madrasa hii kila siku inaendelea kukua. Lakini la tatu, kama alivyosema Mstahiki Meya, jana tulikuwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na tulikuwa naye pale Mbalungini. Katika hotuba yake alisisitiza sana juu ya suala la madrasa na walimu wa madrasa kupewa heshima na kuheshimiwa na wanajamii kutoa mchango wao na ukaribu wao kwenye mambo kama haya. Mheshimiwa Rais wetu jana alisisitiza sana kwamba jamii yetu hii inahitaji usimamizi mkubwa sana kwenye masuala ya maadili na kwenye masuala ya hekima na busara na elimu, hasa elimu hii ya dini. Kwa hivyo na mimi nichukue nafasi hii pia kutoa wito kama alivyosema mwenzangu kwa wazee kuendelea kuunga mkono juhudi hizi za walimu, kwani zitasaidia kuleta faida kubwa sana. Ndugu walimu na ndugu wanafunzi, kama inavyoeleweka kwamba katika wilaya ya Kaskazini A sasa hivi ina mwingiliano mkubwa sana na jamii za wageni mbalimbali, hasa katika sekta hii ya utalii. Kwa hivyo tuna wajibu kama wazazi na kama wanajamii kuhakikisha kwamba tunaendelea kulinda silka na tamaduni zetu na desturi zetu na dini yetu ili kukabiliana na changamoto za mwingiliano ya wageni katika maeneo yetu. Ni wazi kabisa kama hatakuwa na vituo kama hivi vya kuwafundisha watoto maadili na mwelekeo wa maisha yao, kutokana na changamoto kubwa tuliyokuwa nayo ya mwingiliano wa wageni, baada ya siku chache tunaweza tukajikuta tuna jamii tofauti kabisa na ile ambayo tumeizoea. Kwa hivyo vituo kama hivi ni vituo muhimu sana. Nitumie nafasi hii pia kuwatia moyo. Mimi ni mkuu wenu wa wilaya mpya ambaye nimekuja hapa kufanya kazi na nyinyi, na nitumie nafasi hii kuwaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana na kutoa maarifa yetu yote tuliyokuwa nayo katika kuhakikisha kwamba maeneo kama haya yanapiga hatua kubwa. Kwa leo mimi hapa sitaahidi kitu chochote, lakini nataka niwaambieni tu kwamba madhali mmeniita hapa, mmeniambia yale ya kwenu, mmenipa risala zenu, na mimi nitajitahidi kutumia uwezo wangu wote wa akili niliokuwa nao pamoja na maarifa pamoja na marafiki zangu ili kuhakikisha kwamba yale yote ambayo mmeyasema hapa tunaweza tukayapatia ufumbuzi. Nimeshazungumza na mwalimu wenu mkuu baadhi ya mambo ambayo tutayafanya.
Na ambayo tunatarajia kuyafanya katika kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi hizi. Niwaahidi tu kwamba zile changamoto zote mlizozitaja nazichukua mimi na wenzangu, mstahiki meya pamoja na viongozi wenzangu na marafiki zangu, tutaendelea kuzifanyia kazi mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapotuwafikisha. Labda niwape siri tu, kuna matajiri wengi sana nimewaalika waje kunitembelea huku Kaskazini A, na miongoni mwao ni watu ambao pesa zao wanazitoa kwenye masuala ya madrasa na mayatima. Wako wenzetu sasa hivi wanakadiria kusomesha mpaka mayatima 700 kwenye maskuli ya kimataifa. Kwa hiyo watu kama hao tumeshawaalika na wengine wameshakubali kuja. Nimemwambia Mheshimiwa Mwalimu Mkuu hapa kwamba hao watu watakapokuja katika maeneo nitakaowapeleka, moja itakuwa ni kituo hichi. Kwa hivyo imani yangu ni kwamba katika mipango tutakayoipanga kama serikali tunaweza tukafanikiwa kwenye mambo mengi. Aidha, tutaendelea kufanya mazungumzo na wenzetu Wizara ya Elimu kuona kwamba kama kuna eneo lolote ambao wao wanaweza kusaidia ili wasaidie. Kuna kipindi fulani kule nilipokuwa mkuu wa wilaya mjini, niliwahi kukusanya yale madeski ambayo Wizara ya Elimu wameyatoa kwenye maskuli mbalimbali. Niliyakusanya, yalikuwa mengi sana. Alafu nikawaomba wenzetu wachangie kitu kidogo ili kuyapeleka kwa mafundi waweze kuyakarabati yale ambayo yataweza kukarabatika na yale ambayo hayawezi kukarabatika tuyatumie kwa shughuli nyingine. Bahati nzuri kule mjini tulifanikiwa sana, baadhi ya madeski ambayo yametolewa katika shule za serikali kuwapatia vituo vya private binafsi kama hivi. Kwa hivyo ni imani yangu utaratibu ule ule ambao tuliotumia kule mjini tunaweza pia kwa kushirikiana na mwalimu mkuu tukaona kwa namna gani zile shule ambazo serikali inatoa madeski, yale madeski tuyachukue tuyaingize kwenye mafundi wetu hawa, la huku waweke huku, la huku waweke huku. Unawezekana ukawa na madeski 300 ambayo yameshatumika, lakini ukiyakarabati ukapata angalau 100. Kwa hivyo nadhani utaratibu huu pia nao tutautumia ili utuweze kusaidia. Lakini yote kwa yote, haya mambo yote ambayo mmeyataja hapa nimeyachukua na nikuahidini kwamba nitaenda kuyafanyia kazi na tutaona jinsi gani ya kusaidiana ili mambo yawe mazuri. Kwa haraka haraka hili la matofali namwachia mstahiki meya, lakini pale patakapofanyiwa harambee ya matofali na yakabakia yale yatakayobakia, na mimi mstahiki uniambie. Yaani mkipata 4000 utaniambia imebaki 1000, mkipata 3500 utaniambia imebaki 1500, mkipata 5000 kamili utaniambia bana, sasa tuende kwenye mchanga kwa sababu matofali tumekamilisha, au sivyo? Kwa hiyo almuradi ni kwamba pale mtakapomaliza shughuli yote hii, kile mtakachokipata na kile kitakachokuwa kimekwama, mstahiki meya ataniambia, alafu na mimi nitaona kwa kiasi gani naweza kuweka mchango wangu. Ni wazi kwamba tuna wawekezaji wengi, wana miradi mingi na wanafanya mambo mengi, tunaweza tukazungumza nao na wakatusaidia. Kwa hivyo niwaahidi tutaendelea kuwa pamoja, ndugu walezi na walimu pamoja na wanafunzi. Mwisho kabisa nitoe wito kwa vijana wenzangu na wanafunzi kwamba safari ya kusoma sio safari nyepesi. Ukiamua kutaka kusoma na kutafuta elimu sio safari nyepesi, ni safari ngumu kweli kweli, ina misukosuko mengi, ina mambo mengi. Ni lazima tuwe na moyo wa subira na tuwe na moyo wa kukakamaa kuhakikisha kwamba tunafikia malengo tuliyokusudia.
Nchi hii inahitaji vijana wengi sana waliosoma. Huko tunakoelekea mabadiliko mbalimbali yatatokea, lakini tutahitaji watu wengi ambao wamesoma vizuri na wameelimishwa vizuri katika elimu ya dini na dunia. Kwa hivyo nitoe wito tu kwa wanafunzi wenzangu, lazima tufike pahala tuone kwamba safari hii ya kusoma ni ndefu. Mimi mwenyewe binafsi nikikwambieni safari yangu ya kusoma hapa, mnaweza mkashangaa, lakini ndiyo safari. Huwa hatupendi sana kutaja elimu zetu na nini na nini, lakini katika kuwatia moyo vijana wenzetu, wakati mwingine hivi vitu kuvisema vina maana. Inaweza ikakuchukua zaidi ya miaka 23 kusoma na hujamaliza. Kwa mfano mimi mwenyewe binafsi nilitumia miaka 7 kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Nikatumia miaka mingine 4 kutoka form 1 mpaka form 4. Nikatumia miaka mingine 2 kutoka form 5 mpaka form 6. Nikatumia miaka mingine 4 katika degree ya kwanza. Nikatumia miaka mingine 2 katika degree ya pili. Nikatumia miaka mingine 3 katika degree ya tatu. Sasa ukijumlisha hapo hiyo safari peke yake unaona ukubwa wake iko vipi. Kwa hivyo tusichoke kuwahimiza vijana wetu kutafuta elimu, kwa sababu elimu haina mwisho. Na elimu hii inapochanganyika na elimu ya dini, ndio unakuwa unapata mtu mwenye angalau mwenye huruma. Unaweza kuwa na kiongozi ambaye maarifa yake yako kwenye elimu ya dunia tu, hana chochote kwenye elimu ya dini, huyo mtu atakupatisheni shida sana. Ndio maana tujitahidi kulea vijana ambao watakuwa na elimu ya dunia na elimu ya dini, ili ifike pahala angalau wawe na hofu ya Mungu, au sivyo bwana? Maana wakati mwingine unaweza kuwa na mamlaka hata ya kumweka mtu ndani, lakini ukiwa na imani kidogo unasema huyu ana mke, ana watoto, na leo ni sikukuu na nini, kuna vitu vinakujia unasema basi mwache ende nyumbani kwake, au sio bwana? Kwa hivyo hivi vitu vinategemea na hizi elimu za dunia tunazopewa na hawa maalimu wetu. Kwa hiyo niwashukuru kwa kuendelea kutoa elimu hiyo, na mimi nichukue nafasi hii kusema kaskazini huku nimekuja, lakini nimeona tofauti kidogo. Kule mjini nimekaa miaka 4. Mambo mengi nilokuwa naalikwa kule si mambo yanayohusiana na mambo kama haya, au sio? Huku ziara yangu ya kwanza baada ya wiki 2 kuapishwa kuwa mkuu wa wilaya, amekuja Mheshimiwa Rais na amekuja kuhudhuria kwenye zawia, mambo ya dini, mambo ya dhikri, mambo ya dua. Na leo sijakaa vizuri, mstahiki meya kaniambia kuna masuala haya. Nimefika pale naona kanzu tupu na kofia. Nikamwambia mstahiki meya, hebu nitafutie kofia na mimi kwa hisani yako. Kwa hiyo sasa hivi nitakuwa natembea na kofia yangu kwenye gari, maana kama mwendo ni huu, nishaona hali ya hewa nitatafuta kanzu sasa hivi na kofia na koti liwe kwenye gari. Ili kwa sababu mwendo wa kaskazini nishauona unakoelekea, ni mwendo wa dhikri na dini na ijtimai kwenda mbele. Na pengine Mheshimiwa Rais ameleta huku kidogo na mimi angalau nipate pate kidogo mambo haya baada ya kukaa kule mjini kwa kipindi kirefu. Nyinyi mnajua kule kuna mambo wenyewe wanaita ya mjini mjini. Sasa huku mambo ya kaskazini ni mambo ambayo maarifa ya dini, hijabu kama hizi zimetapakaa huku, kofia, makoti, kanzu na vitu kama hivyo. Basi huku ndo kibla, au sio? Basi mstahiki meya, nikushukuru sana bana kwa kuendelea kunitembeza tembeza kwenye mji huu, maana huyu bwana niko naye muda wote huu ananitembeza tembeza, hapa ndo wapi, hapa ndo wapi, ndo mstahiki meya. Huyu kwa cheo ni mkubwa zaidi kuliko mimi. Mimi ni mkuu wa wilaya, lakini huyu ni kwa Kiingereza wanamuita His Lordship.
Yaani ni mstahiki, ni mtu mkubwa. Tusimuone hivi amevaa koti na nini, ni mtu mkubwa, ana dhamana kubwa sana, na ndio maana wenzetu wazungu wanamheshimu zaidi huyu kuliko hata wakuu wa wilaya, kwa sababu kule kwao mamea wana nguvu kubwa na wana heshima kubwa. Lakini yote kwa yote, niwaambie wazee wangu, muwe na amani. Mmeletewa kijana wenu Kaskazini, na msiwe na wasiwasi. Mkiwa na jambo lolote ambalo mnataka kushauriana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibuni ofisini, tutashirikiana kwa dhati kabisa na kwa moyo mkunjufu, wala msiwe na wasiwasi wa lolote. Bahati nzuri huku na mimi ni kwetu, sio kwamba nimeletwa tu, huku ni nyumbani pia. Hawa masheha wanajua. Kwa hivyo mimi niko nyumbani na sina wasiwasi wowote, na kazi zangu za mwanzo za wilaya ya Kaskazini A nimeanza kufanya vikao na wazee. Kwa hiyo katika shehia zote nimepita kuzungumza na wazee. Kabla sijazungumza na vijana, kwanza nimezungumza na wazee. Kwa hiyo nimepita maeneo mengi na naendelea kupita kwenda tu, nimekwenda Kilindi, Omani, maeneo mengi nimekwenda kukaa na wazee, angalau kuwasikiliza wale wazee. Nyinyi wazee mnasemaje? Kitu gani ambacho mnahisi kinawakwaza, mnataka tukifanyie marekebisho au tukifanyie kazi? Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, na baadaye nitakaa na vijana na wao niwasikilize, tunaenda kwa mwendo huu. Lakini watoe hofu kwa kutumia hadhara hii watu wote wa Kaskazini A ambao mimi ndio nimeletwa huku kama msimamizi wa shughuli zao kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, na niwaombe msiwe na wasiwasi. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa naye ni mtu makini, ni mtu rahimu, ni mpole sana yeye kimazingira na kimuonekano, lakini ni mtu makini na ni mtu anafahamu mambo mengi. Kwa hiyo tutakuwa naye Mheshimiwa Matar. Nitumie nafasi hii kutoa salamu zake kwenu na niwatakie kila laheri kwa yale yote ambayo mnaendelea nayo. Hii ndio shule ya kwanza kuja hapa baada ya shule ya Tumbatu. Tumbatu ya kwanza, hii ni ya pili. Kwa hiyo nitajitahidi na mimi kuwa karibu na nyinyi kwa kadiri nitakavyoweza. Kwa kile ambacho nitakuwa na uwezo nacho nitakuja tushauriane, tushirikiane. Basi baada ya kuwasema hayo, nikushukuru sana kwa kunisikiliza na niwatakie kila laheri na shughuli yenu. Nilikuwa natamani nikae hapa muda wote tufanye mambo yote mlioyapanga, lakini kutokana na jukumu jingine nilokuwa nalo nimemuomba mwalimu mkuu anivumilie, lakini nitakuja tena siku nyingine kwa ajili ya kuja kukaa na vijana na walimu kwa mambo mengine yatakayokuwa yamepangwa hapa. Basi baada ya kusema hayo, asante sana kwa kunisikiliza. Pewa kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kaskazini A na mgeni rasmi wa shughuli hii ambaye nimekuja hapa baada ya mwaliko wenu, sasa natamka rasmi kwamba shughuli yenu hii imefunguliwa rasmi, na Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki shule hii, iendelee kutoa wanafunzi wa Division 1, na niahidi hapa kwamba wanafunzi watakaofanikiwa kupata Division 1 kwenye shule hii watakuwa na zawadi ya mkuu wa wilaya maalum kabisa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.